A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhanahu aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii katika kipindi changu leo hii inaitwa mapigo 12 ya kichawi na uchawi wao. Mapigo 12 ya kichawi na uchawi wao. Ikhwani, tunaeleza haya kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha kuyakanya sana katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia ni moja ya mambo ya kisheitani ambayo sheitani ameyasimamia kidete ili kuweza kuangamiza waja wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya jambo la uchawi. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, moja ya maneno yake amepata kutueleza kwamba tujilinde na mambo saba yenye kuangamiza. Moja katika hayo mambo saba aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ni uchawi. Asema sihr, uchawi. Unaposhiriki chawi, basi jiandae au jiandalie makalio yako katika moto wa Jahannam. Subhanallah, ndivyo Bwana Mtume anasema falyatabawa maq'ada finnar, ujiandalie makalio yako katika moto wa Jahannam. Maana yake ni kana kwamba unaambiwa achana na uchawi. Uchawi hauna maana, uchawi hauna mpango, uchawi ni shida, uchawi ni matatizo, uchawi ni shida za hapa duniani mpaka akhera. Angalia mchawi anavyokuwa akiwa anamiliki chawi zake na kuroga, bali yeye mwenyewe tu pia ana dhiki ya hali ya juu, maisha yake ni magumu mno hapa duniani na kesho akhera anaenda kukutana na maisha magumu. Fanaudhu billahi min dhalika. Lakini Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akaeleza namna gani hapendezwi na mambo haya ya chawi, na moja ya chawi alizoweza kuzieleza katika kitabu kitukufu cha Qur'an, asema watu wakajifunza chawi kwa ajili ya kugombanisha mke na mume. Watu wanatengeneza mambo shekhe, unakuta watu waliokwisha achana, hata ukiwauliza sababu za wao kuachana hazielezeki, hazifikiriki katika akili, lakini ndio washakwisha achana kwa sababu zisizotambulika katika hali za namna hiyo. Anasema ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji wama hum bidarrina bihi min ahadi illa biidhnillah. Lakini pia bado wachawi wanajifundisha mambo ambayo wao wenyewe yanawadhuru, kama jinsi anavyosema Allah, anasema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, yani wanajifundisha chawi ambazo zinaweza kuwadhuru wao wenyewe halafu wala haziwanufaishi. Moja ya madhara ya uchawi ni kama kwenda kumroga mama yako, unajidhuru mwenyewe. Unamroga mwanao, unajidhuru mwenyewe. Unamtoa kafara baba yako, unajidhuru mwenyewe. Unamtoa kafara mke wako, subhanallah, unajidhuru mwenyewe. Wayataalamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, wanajifunza mambo ambayo yanawadhuru wao wenyewe, lakini pia hayana faida kwao. Sasa leo naelezea mapigo 12 ya kichawi. Kwa nini ni mapigo 12 ya kichawi? Kwa sababu wapo watu ambao wana madhara kama haya, walisharogeka mpaka basi. Yani kila chawi utakapoizungumza kwamba uchawi fulani uko hivi uko hivi na dalili yake ni kadha wa kadha, na kwamba mimi la tatizo hilo ninalo. Ukibadilisha ukaja kumwelezea uchawi fulani, uchawi fulani dalili yake utambua kwamba ni hivi na hivi, anasema ni hivyo hivyo, hata mimi ndivyo hivyo hivyo nilivyo. Subhanallah.
Huyu tunasema amepigwa mapigo 12 ya kichawi. Ama pigo la kwanza, kuna uchawi tunaita sihr ta'tili ziwaj. Nasema ni uchawi wa kumpeperusha mtu asiweze kuoa, au wa kumvuruga mtu, au wa kumpotosha mtu asiweze kuoa. Unamkuta mtu edha alipatapo kuoa katika maisha yake, lakini baada tu ya kuachana na mke yule, basi hakuoa tena katika maisha yake, na anaona ndoa ni dhiki kubwa sana katika maisha yake, na anaona mahusiano hayana maana tena katika maisha yake. Si kwa maana kwamba eti alimpenda sana yule mke wa kwanza alivyomwacha, la hasha, bali kaishapigwa chuma huyu, hawezi akaoa tena. Na wapo wanawake wa namna hiyo, anasema madamu umeniacha mimi na kuapia huowi tena, huwezi kumpata mwanamke mwingine tena ukubali wewe kuingia katika ndoa. Tunasema haya ni matatizo mazito ambayo yanawapata baadhi ya ndugu zetu. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, ndiyo inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Na ni dawa hii pia ikaandaliwa hivyo na kuitwa kwa jina hilo hilo ili siweze ikapotea ile verse nani zake zile za mada yake, anwani yake na dawa yake yenyewe inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Lakini pia kuna mtu mwingine katika hali ya namna hiyo amepata sihru tafriqi baina zawjain, amepata na ule uchawi wa kumfarakanisha baina ya mke na mume, ndani ya kukaliki, ndani imekuwa ni dhiki, ndani imekuwa ni migogoro. Jambo ni dogo tu, lakini imekuwa ni ugomvi mkubwa mno, yani mpaka unasema huyu mwanamume ni anagubu, kwa lugha yetu ya Kitanzania, Tanzania wanasema anagubu huyu, lakini kumbe si gubu, bali ni maradhi ya kishetani tayari yameshaingia katika nyumba yenu. Kwa hiyo unakuwa ni uchawi wa kufarakanisha. Na huyu mtu sasa, yawezekana mume anaweza akawa yuko kazini, mke yuko nyumbani, na mke akawa anamtamani sana mume wake, na pengine hata simu akawa anampigia, mume wangu, mbona uko wapi, mbona umechelewa, hebu fanya haraka urudi. Lakini mume akirudi tu, mke kashakasirika humo ndani, hakuliki, hakukaliki, hakuongeleki, hakufurahikiki kwa chochote kile. Hii ni moja ya dalili mojawapo ya kuanza kuona kwamba huu ni uchawi wa kufarakanisha. Lakini pigo lingine tunasema ni sihru rabti, uchawi wa vifungo. Mtu kafungwa mafungo ya aina mbalimbali, kafungwa riziki yake, kafungwa ndoa yake, kafungwa maisha yake, kafungwa mali yake, kafungwa kwa marafiki zake, kafungwa kwa ndugu zake, kafungwa kwa wazazi wake. Yani kila sehemu kafungika. Hana rafiki huyu, hakuna rafiki ampendaye kwa sababu ya vifungo. Hana baba, hana mama. Haimaanishi kwamba hana baba katika hali ya kawaida, baba anaye na mama anaye, lakini hana upendo wa kwa baba wala hana upendo wa kwa mama. Baba anamchukia mtoto, mama anamchukia mtoto, mpaka huyu mtu anajiuliza, mimi nimewakosea nini wazazi wangu? Kumbe kafungia katika hali za namna hiyo. Kafungwa kifungo cha mali, hakuna mali inayokaa katika mkono wake. Jamani, mali si pesa. Mali ni kama vile majumba, mashamba, ndio hivyo vinaitwa mali. Kwake hakuna kinachokaa, vyote ameshakushauza. Kauza kimoja baada ya kingine, mpaka leo hii hana mali ya aina yoyote ile. Kifungo cha maisha, maisha yake haeleweki. Anasema sihru rabti, ni pigo la tatu hili. Ama kuna pigo la nne ambalo yote haya yanaenda kuteguliwa na kuondokewa kwa dawa yetu hii inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Kuna pigo lingine ambalo ni pigo la nne, tunasema ni sihri takhyil, yani ni uchawi wa takhyili. Pamoja na kwamba mtu amepigwa mapigo yote hayo, bado kuna pigo lingine, pigo la takhyili, yani mauzauza. Huyo mtu anapokuwa amerogwa uchawi wa namna hii, utamkuta ni mtu ambaye anaona mauzauza, anasikia mauzauza, anahisi mauzauza. Yani anaweza akawa yuko nyumbani kwake, lakini akahisi sitting room kama kuna watu huko, kuna michakato, watu wanatembea tembea huko, Au akahisi tu amekaa akaona kama kivuli kimekatiza pale, kama nimemuona mtu amepita hapa yani. Hebu angalia hapo sitting room, hakuna mtu kweli hapo? Ukiangalia hakuna mtu. Inaitwa ni sihr at-takhyil, uchawi wa mauzauza.
Lakini tu si mauzauza kwa macho, hata katika mwili wako kunakuwa ni sihru at-takhyil. Kwa nini? Yaani wewe asubuhi utaumwa kichwa, mchana utaumwa tumbo, jioni utaumwa kiuno, usiku utaumwa mgongo, asubuhi miguu inawaka moto, jioni mchana wake unaharisha. Yaani wewe ni maradhi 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 yanabadilika. Hata ukiulizwa kwamba wewe maradhi yako ni nini, hebu tueleze. Wallahi huwezi kumweleza kwamba mimi naumwa nini, kwa sababu kila kitakachoelezwa kwako, kichwa kinauma, yani kichwa kinaniuma kweli, yani. Vipi lakini uono wako uko vizuri? Yani naona ukungu, yani hakuna kinachokatiza mbele yangu nikakiona. Kwa mbali ndo namuona mtu yule. Inaitwa ni uchawi wa takhyil. Na huu uchawi wa takhyili, ndugu zanguni, hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipata kutokeleza katika maradhi ambayo aliyopata kuugua. Moja ya pigo alilopata ni pigo la uchawi wa takhyil. Nukta moja ya neno hili la takhyil ambalo aliweza kulizungumza Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha anasema suhira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suhira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alipata kurogwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rajulu min bani Zaruq yuqalu lahu Labid bin Asam. Anasema alirogwa na bwana mmoja kutoka katika Bani Zaruq, katika kabila la Kizaruq au Zuraiqa la Kiyahudi huko, anaitwa Labid bin Asam. Asema hatta kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yukhayyalu ilayhi, mpaka ikawa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam uchawi ule aliorogelezewa, yukhayyalu ilayhi, unamfanyia takhayil. Yukhayyalu yani mauzauza, yukhayyalu ilayhi, unamfanyia mauzauza. Mauzauza kwa maana ya kwamba asubuhi unasikia kichwa kinauma, ikifika saa 4 kichwa kimeondoka, imekuwa ni tumbo linauma. Ikifika saa 9 tumbo tena ni mgongo ndio unauma. Ikifika saa 12 mgongo haumi, ni miguu inawaka moto. Ikifika saa 5 usiku miguu kuwaka moto imeacha, imekuwa sijui ni moyo unauma. Yani hivyo tu, yani ndio inaitwa takhayil. Uchawi wa takhayili wa mauzauza, yani kubadilika badilika, la yadumu laha hal, maradhi yake hayadumu katika hali moja, katika hali za namna hiyo. Hili ni pigo la tano ambalo pigo la nne ambalo wachawi hulitumia na dawa yake iko hapa. Huu uchawi wa takhyili, ndugu zanguni, hata Allah tabaraka wa taala kautaja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, asema qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Musa akasema tupeni fimbo zenu za kichawi, kwa maana anzeni kuroga, rogeni. Walipoanza kuroga fimbo zao, kamba zao zikawa ni majoka, yukhayyalu ilaihi, zikaanza kumfanyia takhayili, mauzauza, kwa maana ya kwamba kile anachokiona aliona ni fimbo, aliona ni kamba, lakini majibu yanarudishwa na macho yanasema hizo kamba tena hizo Musa, hizo nyoka hizo zitakutafuna tena. Hata Allah akaeleza, anasema faaujasa fi nafsihi khifatan Musa. Musa akapatwa na wasiwasi kana kwamba anataka akimbie. Mwenyezi Mungu akasema la takhfi innaka antal a'la, usiogope, wewe upo juu utashinda, subiri. Hii ndiyo pigo la nne ambalo wachawi hulitumia. Jipatie dawa yako hii inaitwa mapigo 12. Wallahi utakuja kunishukuru kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pigo la tano linaitwa sihr taftish. Ni uchawi wa kumhamisha mtu. Kumhamisha mathalan, wapo watu subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde atuhifadhi. Mimi nina duka langu hapa, wewe una duka lako hapa, lakini ningependa kujiona kwamba eneo hili niko peke yangu wa kuuza nguo tu peke yangu, wewe uondoke. Sasa ili niweze kukuweza na kupiga pigo la hili la tano inaitwa uchawi wa taftish. Taftish yani uchawi wa kumhamisha mtu, yani wa unahama toka eneo kwenda eneo lingine. Yani wewe sasa hapo utaanza kupona kwamba Ile eneo baya, kuna biashara, utaanza hila za kila aina alimradi kupatwa kasoro eneo lile, alimradi tu uhame, na ukihama ndio limekamilika lile pigo na kuweza kuwa katika hali za namna hiyo. Na hata hivyo bado wengine wamepigwa mapigo kama haya wakiwa makazini. Leo hii mtu kaacha kazi, yani from nowhere tu, hajulikani shida ilikuwa ni nini kazini, na hatimaye kaiacha kazi, kaitelekeza kazi, mpaka wameajiriwa wengine tena kushika nafasi yake yeye. Akiulizwa kwa nini umeacha kazi, wala hana sababu za msingi. Nimeamua tu niache kazi. Umeamua tu, nimeamua tu niache kazi. Huyu si bure, kapigwa mapigo 12. Kapigwa mapigo 12, mtu ambaye ana majumba yake, lakini leo hii ameyasahau majumba yenyewe hayo, hana mpango nayo, mali zake hana mpango nazo. Zipo, ana mali hajaziuza, lakini zimekuwa separate, yani aliyekuwa kiherehere katika hizo mali za huyo mtu ndiye anayefaidi kuliko huyo mtu mwenyewe mwenye mali. Huyu kapigwa pigo katika mapigo 12. Kwa hiyo kuweza kumwopoa ni dawa yetu hii inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Ama pigo la sita tunasema ni sihr el-mardi, uchawi unaoleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Tibia na kutibia mtu bado haponi. Maradhi kila ukicha kuna kuja hili, kila ukija kumeamka hili. Anasema afadhali ya jana, afadhali ya jana. Yani mtu anaugua maradhi kila ukuchapo, yeye ni mtu wa maradhi, maisha yake ni wa kuumwaumwa tu. Lakini mtu mwingine unakuta ni familia nzima ni ya kuumwaumwa tu. Kwani ninyi ndio Mungu amewapangieni kuumwaumwa tu? Hapana ndugu zanguni, wallahi nakwambieni hapana. Ninyi unakuta familia yenu imepigwa mapigo 12 ya kichawi. Wallahi hakuna kinachonyoka katika maisha yenu. Jitahidi muipate dawa hii inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Ikhwan, ndugu zangu, yapo mapigo mengi sana. Yapo mapigo mengi sana 12. Naishia katika pigo la saba hili tunasema sihru al-maida, uchawi wa tumbo. Uchawi wa tumbo. Hili nalo ni pigo katika hayo mapigo 12. Uchawi wa tumbo huo unapopigwa pia ndugu zanguni, maana yake tumbo linakuwa linajaa, inakuwa lina ile nafkhu, intifakh, lina vimba tu, unakuta mtu tumbo limevimba tu, limejaa ndindi ndindi, yani ukilipiga ni kama ngoma vile. Subhanallah. Tumbo unahisi kitu kinatoka huku kinatembea kama kipira fulani, kinakuja huku kinatoka huku kinakuja katikati, mara kinapanda kinashuka tumboni. Tumbo linakuwa na miungurumo mingi. Tumbo unakuta, wallahi mimi niletewa mgonjwa mmoja, ikhwan, ndugu zangu, tallahi billahi, chura analia katika tumbo lake. Wallahi tallahi billahi, nakwambieni kwa masikio yangu mimi nasikia chura na chura katika tumbo. Pigo la ngapi? La saba hilo, uchawi wa tumboni. Yapo mauzauza mengi ndugu zanguni, kama matatizo haya hayajawahi kukupata, wallahi usithubutu hata kumbishia mtu maradhi yake. Maanake yupo mtu mwingine hata kama hili anaweza akabisha, kweli kabisa chura kazungumza tumboni. Hiyo haipo hiyo, hayo maneno tu ya waganga hayo. Ndugu zanguni, ni wahenga wanasema usimtusimamba kabla hujavuka mto. Lakini wallahi tallahi, dunia hii ina maradhi ya kushangaza na ya kutisha. Almuhimu nakusudia mapigo 12 ya kichawi na uchawi wao. Dawa yetu hii inakidhi, inakava sehemu zote hizo. Jipatie dawa yako hii. Mimi Shekh Khamisi Suleimani napatikana hapa hapa Dar es Salaam, na wewe uliopo Dar es Salaam ni rahisi sana kuipata dawa hii mapigo 12. Na wewe ulioko mikoani, wilayani, nipe tu oda yako, nitakufikishia hapo ulipo chap kwa haraka, unasema na mgonjwa wetu akaenda kupona. Lakini pia kwa wale mliopo nchi za nje, nipe tu oda yako pia, naambie ni eneo gani ulipo, tutakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Usihuzunike tena, usipate shida. Msaada wa Mwenyezi Mungu upo, na tiba za Mwenyezi Mungu zipo, ponyo ya Mwenyezi Mungu ipo.
Maadamu hatumshirikishi Allah tabaraka wa taala katika uwezo wake. Inshallah, mimi nikutakieni kula kheri na niishie hapa kwa siku hii ya leo. Nikutakieni afya njema kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Inshallah, nikuageni kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.